Unapanua midomo tayari Facebook yake imehackiwa, anafungua ni pornographic ndio unaona. Ukipanua midomo tena WhatsApp group ingia, utaona bra ya mwanamke. Unapanua midomo tena, unaingia Instagram, unaona kichuku ya mwanaume. Tunakwambia tumejipanga, kwa sababu Ndindi Nyoro hawezi wakatupangia hii Kenya venye tunataka, na uwezi tupangia ati tuende maandamano. Maandamano ni yetu, na nataka nikwambie tumejipanga kwa hii maandamano inakuja, na sahii tutaongea lugha kuna mtu atasikia hii lugha tutaongea, hata maskari hawatasikia. Tukisema bolingo na kuchude na komande, hiyo tunaambia Wasudanese kwa sababu wao ndo warefu, washike hiyo checkers na juu. Na tukisema mogere ongere komande go kichiru kipasi, hiyo inamaanisha kila mtu anainama chini, kwa sababu tumeona wako huko mbele. Na ukisikia Merudhi wuoth mabor abiong'ora, inamaanisha kila mtu anasimama, kwa sababu tayari tumeshawakata, tumeshawashika wote. Nataka nikwambie hii maandamano ndio test ya Stephen Kalonzo Musyoka. Msituletee ujinga. Hii maandamano sio ya kila, sio watu wa UDA. Hii maandamano tutakomboa single room. Alafu tutaingiza Stephen Kalonzo Musyoka kwa hiyo single room. Alafu tutapiga tear gas ndani ya hiyo single room. Kama Stephen Kalonzo Musyoka atalia, basi tutakubali Stephen Kalonzo Musyoka aende kusimama kama president coming 2027. Lakini Stephen Kalonzo Musyoka akilia kwa hiyo single room, basi hakuna tiketi yake tunampea, kwa sababu tunawaambia tumejipanga. Nilisikia juzi ati William Samoei Ruto anasema ati Raila Amolo Odinga ndio anafanya asifanye maendeleo. Kwani Raila Amolo Odinga ako kwa kabineti yako? Raila Amolo Odinga ndio salary unapeana watu? Raila Amolo Odinga, kwani Raila Amolo Odinga anakufanyia nini? Sasa hii Raila Amolo Odinga amekaa chini. Tunarudisha maandamano, na hii maandamano haitakuwa maandamano ya mchezo, kwa sababu mate maslay queen wamekubali, wale wanafanya ukahaba wamekubali. Hii maandamano tutaenda uchi. Hey, tukimiss huku tunafanya hii, weka ile yako juu. Hey, tukimiss hii tunafanya ile, kwa sababu na maandamano tunaenda kutafuta watu wangapi? Wawili, kwa sababu wao ndo wamefanya Wakenya wanaumia. Maandamano tunatafuta William Ruto na tunatafuta Rigathi Gachagua. So tunaingia supermarket, usipopata Rigathi Gachagua toka na William Ruto, lakini tumia ki na sijasema mtu aibe kitu ya mtu. Tukiingia huku tukikosa William Ruto tunatoka na Rigathi Gachagua, lakini usiibe kitu ya mtu, tumia akili, kwa sababu Wakenya wamechoka. Sasa hivi Wakenya wameanza kufikiria na akili zao, wanafikiria na scrotum, kwa sababu ni shida wanapitia. Mtu unatembea na mtu unadhani anacheka, kumbe ni amepanua meno zake kwa sababu ya jua. Sasa hii watoto wanarudi shuleni, wazazi wajui hata waanze na wapi. Kwa hivyo tunakwambia ya mwisho kabisa, hii maandamano hatutaki watu kama Martha Karua, hatutaki maslay queens. Martha Karua alikuja Azimio akiwa mnavaa longi peke yake. Sasa hii Martha Karua ameshona kitenge zote, kila kala, kila design. Bwana my friend, watu kama hawa hatutaki kwa hii maandamano, kwa sababu tunaamini maandamano ndo itaregesha uchumi yetu kama sisi wa Kenya, na tuogopi hata tukishikwa leo tukufe leo, but kuna wengine bado wataendeleza maandamano. Lakini vile nimewambia, maandamano ni kutest Stephen Kalonzo Musyoka kama ataweza kusimama kama president 2027, na tumekubali tunatumia pesa yetu, hii sio pesa ya serikali. Tutakomboa nyumba ya single room na tutaweka Stephen Kalonzo Musyoka ndani ya hiyo single room, alafu tutaita makarau wapige tear gas ndani ya hiyo single room. Kama Stephen Kalonzo Musyoka kama hatalia, basi huyo ni mwanaume, huyo ni ndume, tunakubali, tunampeleka pale, kwa sababu hatutaki vitu. Na for your information, Raila Amolo Odinga atasimama, na venye tumesema tumesimama na Raila Amolo Odinga. Hata tukifika pale mbinguni hatutakuwa na kiherehere, tutaangalia Raila ako kwa upande gani. Kama Raila ataenda iko upande ya shetani, kwani sisi ni akina nani? Hata sisi tutaenda huko hell. Mimi siwezi kuwa na kiherehere na niende mbinguni nisipoona Raila Amolo Odinga mbinguni, najua hata mbinguni kuna corruption, so sitaenda hapo. Nikimalizia, naambia Wakenya msimame vile mmesimama, kwa sababu ni sisi tumekubaliwa kusimamisha. Nyinyi msimame hapo. Asanteni sana.